Jambo msikilizaji, karibu tuelekee viwanjani. Jina langu ni mzee mzima Kamadi Amata. Kocha mkuu wa timu ya Michael Olunga Foundation Academy Mofa, Alfred Chole, anaimani kuwa timu yake itapunguza pengo iliyopo kwa vinara wa ligi National Nairobi United kwa kushinda mechi mbili mfululizo. Anasema kwamba mfululizo huu utawasaidia kufufua msimu wao. Mofa imeshuhudia matokeo mchanganyiko tangu kuanza kwa mwaka huu, ikishinda mbili na kutoka sare mbili, matokeo ambayo yamewafanya kushuka kutoka nafasi ya pili hadi nafasi ya tano. Kati ya ushindi huo wawili walishinda Kibera goli 1-0 kabla ya kupewa pointi 3 baada ya SS Asada kushindwa kuhudhuria mchezo wao. Baada ya kupata pointi 1 ugenini dhidi ya Fortune Sacco wikendi iliyopita, kocha alikiri juhudi za wachezaji wake kwa kusema kuwa roho yao ya kupigania, nidhamu na kazi nzuri ni sifa ambazo ametegemea katika mechi zao zijazo. Licha ya changamoto walizokutana nazo, klabu hiyo ilionyesha ustahimilivu katika mechi ama katika mchezo wa hivi karibuni, wakipata sare ya goli 1-1 dhidi ya Fortune Sacco. Katika mchezo huo Brian Juma aliwaweka Mofa mbele kwa goli la dakika ya 38 kabla, lakini nguvu mpya na nguvu za Fortune Sacco zikapatikana pale Elvis Mugane alipojibu kwa goli la kusawazisha dakika ya 58 mbele ya umati wa mashabiki katika uwanja wa Kianyaga. Akizungumza na mojawapo ya runinga humu nchini, Chole alitaja roho ya kupigania ya wachezaji wake kama jambo muhimu ambalo ameutegemea katika mchezo tatu zijazo.